When you support the kingdom of God, you have this confidence. In his scripture, you have this confidence. Sababu this scripture inaongea wakati Daudi alibadilika, akawa ameingia katika ufalme, alikuwa amebackslide Daudi. Sasa amebadilika na ndiposa sasa anaweza kufanya haya mambo ningetamani kukuambia, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa na Mungu. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Psalms 34, hii ni wimbo ambao umetolewa pale, nitamuhimidi Bwana. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima.
Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie.
Wanyenyekevu
Mtukuzeni Bwana pamoja nami.
Nitamuhimidi,
Nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima.
Oh,
Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie. Mtukuzeni Bwana pamoja nami.
Father, I worship you because of this word. I bless you because not by power nor by might, it's by your Spirit, O Lord. Lift us, O God, and make us the vessels of honor today in the name of Jesus. Let your Spirit be alive today. Let your grace be upon us today. Let every person who comes today be filled by the grace, be filled by the power in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And somebody say a bigger amen. I was saying ya kwamba verse 1 inasema ya kwamba, verse 1 inasema, I'll bless the Lord. I'll bless the Lord at all time. His praise shall continually be in my mouth. Bwana atukuze sana. Ya kwamba nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Bwana asifiwe sana. This is a person ambaye has confidence. So when you turn and start supporting the kingdom of God, many people, they don't support the kingdom of God. They support the church. Hallelujah. Because they will be supported. They come to church. They support the pastor. But there is an agenda. There is an agenda. There is an agenda for every one of us. Bwana atukuze sana. There is an agenda. That's why the Bible says ya kwamba whatever you do, you do it unto God. Amen. That you are supporting the kingdom of God. You are not supporting any person. Many people support the people so that they can get favors. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naomba tu niongezewe kidogo. Many people, they support people. They support the system, but they don't support the kingdom of God. Hawasupporti ufalme. Na hii ndio challenge ambao tuko nayo katika ufalme. Watu wengi wanataka kubarikiwa na Mungu, lakini Mungu haoni haja ya kuwabariki kwa sababu wana support kile ambacho wanachokiona. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa tunaambia watu jitoleeni katika sadaka zenu. And the people think that ya kwamba ni pastor anatajirika. But they don't know it's a kingdom. When you tell people come for this meeting, they thought they are supporting somebody, but they don't know they are supporting the kingdom of God. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Where I am here today, I am just an agenda of heaven. Hey, Bwana asifiwe sana. Mimi am just an ambassador. Mimi naongeaga tu mambo ya Mungu. Siongelei mambo yangu. The programs I have, it is about the kingdom. Hey, Bwana asifiwe sana. Sasa nimewaambia hizo vitu zote. Mmesikia mahali nimesema mniletee pesa sadi. It is about the kingdom. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Even if today the pastor comes here, or that man of God from Zambia, he comes in this church, he will not preach to me. He will receive a miracle. If ninataka yeye ningemuita kwangu nikae na yeye. I don't need to bring him here. Hey, Bwana asifiwe sana. We, Bwana asifiwe sana. If I want to go, niweze nitembee huko Zambia, ningeenda kutembea.
I don't need to associate you with that. Hey, Bwana asifiwe sana. But because this is an agenda of the kingdom, we need to support the kingdom. Hey, Bwana asifiwe sana. And that's why we shall have the confidence, because we support the kingdom. We don't support men and women. Don't support anywhere you are feeling ya kwamba you are supporting any man. Know that you have failed. Hiyo ondokea kabisa. Bwana atukuze sana. But every time you stand before people, every time you come to church and you see this is the agenda of the kingdom, I am supporting the kingdom of God. Coming to the church, you are supporting the kingdom. You are not coming to encourage the pastor. Hey, Bwana asifiwe sana. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor, support the kingdom. Hey, look at your neighbor, mwambie support what? The kingdom in Jesus' name. Bwana atukuzwe sana. That is only the agenda that will change your mind. That is what will change the perspective, your attitude, your behavior. That is what will change you completely. Hey, Bwana asifiwe. Kama ningekuwa hapa niko na agenda ya watu ili niweze kutajirika, na kuambia ningeuza hata mafuta. Ningeuza vifagio. Hakuna kitu singeuza. Bwana asifiwe sana. Because that is an agenda I have here. When you come, I see money. There are preachers who see people and they say, wow. Hata kuna mchungaji tulienda na yeye akasema ameona watu ni wengi. Akasikiliza vile pastor huyo alimhubiri. Akasema, wow, I wish ningepatiwa dakika 5. Ningechukua pesa hapa. Nikamwangalia nikasema, you don't know. This is not a place to ya kujitajirisha. This is an agenda of the kingdom. Hey, Bwana asifiwe sana. This is an agenda of what? The kingdom. Look at your neighbor, muulize neighbor, do you support the kingdom or you support people? Hey, hallelujah. Do you support your own interest? Kwa sababu kuna watu wako hapa ili that he may support his own interest. Naombea Mungu asaidie waimbaji. Sababu waimbaji ndio wako na hii agenda. They ask, what do I receive after I have seen? Now I ask myself, mimi nikihubiri nani ananipatia kitu? Si nikiwahubiria kila mtu napitia kwake, nachukua kila mtu 1000 moja. And we go home. Si usalimie mtu mfanyie hivi, mwambie si kila mtu anatoa. That is the problem you have there. Na anaimba akigojea, anagojea ni kama amegojewa na flight. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hallelujah. That is not agenda. That is his own agenda. Ametupanga hivi. Amepanga wachungaji, amepanga, anakijua nimemuita hapa, anapanga kanisa ingine na hapa, anapanga ingine na hapa, anapanga kanisa 5. Anaokota 20,000 hapa, 10,000 pale. Akienda nyumbani at the end of the day, he has 50,000. Na ameimba kawimbo kamoja, one. Look at your neighbor, mwambie moja. Na preacher amesimama hapa 3 hours ameombea watu. Alafu mnamwambia enda salama pastor. Go in peace. Because that is not the agenda of the kingdom. Whatever you have, the gift, the calling, hallelujah, the afya ulio nayo, hiyo mawazo, you are very stable in your mind. Hey, Bwana asifiwe sana. The legs you have, the eyes you have, you can see it well. Hey, Bwana asifiwe sana. You are not crippled. You are not blind. You are supposed to know that ya kwamba what I'm supposed to do is to support the kingdom. Uko na afya nzuri, tunatangaza kesha, unalala. Look at your neighbor, mwambie neighbor. Hi, are you sure you are supporting the kingdom? Hey, Bwana asifiwe sana. When we need you to because of the kingdom, you are not available. Your availability is very minimal. Let me tell you, brethren, the kingdom of God, the kingdom of God, it needs the people that will sacrifice. And that is why they have this confidence. Niko na confidence, nitasimama mbele za Mungu na kuimba sifa zake. Daudi amebadilika. Na ndiposa sasa anasema nitamuhimidi Bwana kila wakati. Sasa wewe ukijiangalia vizuri, hata ukiomba maombi ingine haitoki. Because of one thing, the confidence is not there. Daudi alikuwa hapo mbeleni, hakuwa na confidence. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Confidence ya kusifu mtu, confidence ya kusifu Mungu itatoka hapo.
Inasema sifa zake zitakuwa kinywani mwangu daima. Hey, Bwana asifiwe sana. Number one, sifa zikiingia kinywani cha mtu, there is no more complaint. When you hear somebody complaining, either because amepatiwa kazi nyingi, either because ya kwamba watu wanaona ni kama hatukuelewi. No, there is no single day a human being who understand the next human being, including your wife or your husband. Hautamuelewa. Hey, Bwana asifiwe sana. Si anafika mahali anamwambia na unijui. Na ni kweli humjui? Ni kweli ama si kweli? Muikarite nake miaka ũmwe ũmwe miaka mĩrongo igana. Halafu unasikia asubuhi moja anamwambia na ndũnjũĩ. Kwa hivyo there is something else haumjui. Ni kweli ama si kweli? Bwana asifiwe. Hallelujah. So hata sisi usikubali hatutakuelewa. No. There is no single day tutakuelewa. Bwana asifiwe sana. Lakini ili sifa zikae kinywani mwako daima. Bwana atukuzwe sana. You must develop kitu kinaitagwa sifa hili lazima uondoe. Number 2, complain, murmuring lazima ziondoke. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor, do you have a single element of murmuring? Patie kitambaa. Hallelujah. Do you have elements za kucomplain? What is complaining you? Ni nini kinafanya ucomplain? Either because of the kingdom. Bwana atukuze sana. Na especially the kingdom. The children of Israel walikuwa pale na walikuwa wazuri, lakini kuna kitu kimoja kiliwazuilia wasifike mbele. Number one, they lacked confidence ya kumsifu Bwana. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. They lacked confidence. That's why they did not support Moses. They did not support Moses. Hawakusupport Musa. Walifikiria mambo ya tumbo zao. Walijifikiria wao. Nikuonyeshe kwa nini? Bwana atukuze sana. Nikuonyeshe kwa nini? Kila wakati waliona adui, walifikiria juu ya Misri, mahali walitoka. Ni kweli kama si kweli? Walifikiria juu ya malenge kwa sababu njaa imeingia. Walifikiria kwamba mahali kaburi zao ziko, wakiona kifo kimekaribia. Utakufia jangwani, tutazikwa vibaya. Hiyo ndiyo maisha. Angalia jirani yako, mwambie kazi yako ni kukumbuka the past. Hey, angalia jirani yako, mfanyie hivi, muulize kazi yako ni kufikiria nini? Kuna watu wanasema unajua nilifanywa, unajua kile kinafanyaga ni sisafu ni vile walinifanya. Hiyo ni Misri umekaa, hiyo ni past. Bwana asifiwe sana. There are things we cannot reverse them. Whatever happened in your life, we cannot do what? Reverse them. Hatuwezi reverse. Kama ulikuwa raped, wacha kutuambiaga na mpaka sababu naonaga wanaume wote ni wabaya. Ni sawa, ni wabaya. But are you going to dwell in the past? That is a question. Because that is a bad, bad thing that can happen to you. Ni kweli? Wewe Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hey, that is the past. And when the past is gone, it's gone completely. When something, mkono ukikatwa umekatwa, ni ufikirie vile utahandle huo mkono wako. Wacha kusemaga ni fulani alifanya nikatwe. Sasa fulani mtafanyana nini naye? Atakupatia mkono wake. Hebu tuongeeni ukweli. Bwana asifiwe sana. And that's why many people live in the past. They don't want to support the kingdom because of the past experience. Hey, hallelujah. Kama tulikufanyia aibu ni sawa, tulikufanyia madharau, it is no longer there, ilienda. Hey, hallelujah. Look at your neighbor, mwambie neighbor be delivered. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor be what? Delivered. Because supporting the kingdom of God, it is a vital thing that will make you God to bless your name. And that's why the Bible says, I will read for you in the second service, that seek the kingdom of God first. You give the first priority to the kingdom. We don't give the first priority. We don't consider the kingdom of God. We consider ourselves.
Hallelujah. Bwana atukuze sana. The comparison you can do is when you have been given a job. I remember ninawaambiaga hivi, niliajiriwa kazi na nikaambia the boss, listen to me, kile tutakosania ni moja. Siku ile utaniambia nikuje Sunday, no ngatigira wira. Na sikutaka kujali nitakula nini. Bwana asifiwe sana. Nitakunywa wapi ama nitafungiwa nyumba. That is only the thing. Niliwaambia mimi nitafanya kazi hata kama ni 24 hours hivi. Nitafanya. Hivi nitafanya kazi. Lakini ikifika Sunday, don't tell me to do it. Let me tell you, he did a mistake on Sunday. Bwana atukuze sana. Akaniambia kesho utaamkia ufanye. Nikamwambia remember. Akamwambia hapana, lazima uamke. Akamwambia mimi sikuji. Akaona ni kama sisikii vizuri. Akaniambia sikia, mimi nimesema kesho ukuje ufanye 1 2 3. Akamwambia sawa, lakini ujue sifanye nini? Amen. And he thought I'm joking. Na sikuamkia, nilienda kanisani. Maana nikaingia. Aniambia, oh, ulikataa kuja, hakuna kazi. Akamwambia leta pesa zangu, tumeachana. Just that. No negotiating, no begging. I didn't come here to beg because of the kingdom. Do you know why we are beggars? Because we don't value the kingdom. The kingdom of God has everything that we have. But because we don't, sisi wenyewe hatutaki ufalme. We don't serve this kingdom that can supply to us everything. Let me tell you, brethren, that's why we live. Bwana atukuze sana. That's why we live the way we live. Amen. Hallelujah. Bwana atukuze sana. God is not a respecter of any man. Number one. Number two, the Bible says ya kwamba Mungu si mwanadamu adanganye. Hallelujah. Bwana atukuze sana. Kwa hivyo yeye hawezi kubadilika. The Bible says God cannot change. When every man will change, God will never do what? Change. So many people can change, but God can never change. What he said, somebody was saying ya kwamba, nilikuwa naona another video saying ya kwamba watu wanataka kubadilisha praise and worship in the church. And they want to sing with a modern way. But God is not a modern. He is the same yesterday, today and forever. What he said will remain. Hey, Bwana asifiwe sana. We cannot modernize God. No. Kama alisema ya kwamba ibada zifanywe, he is there to make sure ibada zimefanya nini? Zimefanywa. Kama amesema tuombe, it is your opportunity and your responsibility to pray. Kama ni kutafuta Mungu, seek God. Amen. That is a kingdom. That is what? The kingdom. Amen. Hallelujah. The kingdom of God. We need to support the kingdom. And I'm saying when you support the kingdom, unaweza kusifu Bwana siku zote. Utakuwa na sifa katika kinywa chako. Hallelujah. Si kusema challenges hazitakuja, they will come. But sifa zizo zitakuwa nyingi. Amen. Bwana asifiwe sana. Let's go back to where we are. I'm talking about David. Nasema ya kwamba mstari wa pili, katika Bwana sifa yangu itajisifu. Itajisifu. Tunasoma in the book of Psalms 34, that is where we are. Inasema, my soul boast in the Lord. Let a hear and rejoice. Walio ya kwamba wamepata shida. Those who are humbled. Another version says humble. Humbled shall hear, therefore, and be glad. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Bwana atukuze sana. In my soul, katika nafsi yangu. Bwana atukuze sana. Katika nini? Kile kinafanya tuweze kujilinga. Kile kinafanyaga ninalinga, wadugu na wadada.
Because I have God in my life. The kingdom of God is at hand. Niko na ufalme ndani yangu. Hallelujah. Wewe usikii wale wako kwa serikali vile wanajisifu. Si uangalie jirani yako mwambie, hata kama ni wewe si ungelinga. Bwana asifiwe sana. Si ni kweli? Mwana ni agosho. Kama mtoto wa kazini ya mtu anaweza kuwa katika serikali, si ni kweli? Niguo tunaongea, Bwana asifiwe. Kama mmoja wenu angekuwa kwa serikali, hata your cousin unatulingia hapa. Unajua my cousin ndiye MP wa fulani. Unajua my cousin ndiye CS. Unaona kama utateza, analinga tuna sie. Na kama ni yeye. Bwana asifiwe sana. Sasa kile kinafanya tusiringe, Bwana atukuze sana. Kile kinafanya tusiambie watu, hata ukitokea mahali huwezi kusema umeokoka. Wangapi wanaendaga wakisema wameokoka? Nitajaribu kuwafuata. Wengi hawasemi nowadays, hata ushuhuda watoagi. Hey, zamani tulikuwa tunasimama, Bwana asifiwe. Dakika 15 ni za nini? Dakika 10 na ngapi? Hata Biblia iko saa hizi ambia mtu, ita mtu saa hizi tupatie ushuhuda. Bwana asifiwe, mimi nimeokoka, amen. Anakaa chini. Hana scripture. Ni kweli ama sio kweli? Tunaanza kusema unajua nilikuwa ninasoma maandiko. Na nakuru kama turugamite. Nilikuwa nasoma nini? Maandiko ilikuwa inanisaidia hivi. Huyo mwingine anaanza. Nakwambia tunasifu hapo, tunaongea hapo dakika kama 25. Ukifikiria ni mambo mengine, unakuta ya kwamba tunaongea mambo ya nini? Daisi ni Raila, Ruto. Hao ndio tunasifu, hao ndio wako kwa vinywa vyetu. Ni kweli ama si kweli? Hey, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Simu ina kati yao kwa kikingi. Unashika tu simu hivi. Hey, Bwana asifiwe. Amen. Kwendaga atiriri. Hawezi hata kusema ameokoka. Bwana atukuze sana. Lakini pigia mama wa Gicagi huko Gicagi hule. Ameokoka, anakwambia Bwana asifiwe, nimeokoka. Hana haraka. Ni kweli ama sio kweli? Tuongeeni ukweli. Murarega kwaria niki? Ni kweli ama si kweli? Yeah. They have the confidence. Wako na hiyo. Tukisema tunaenda crusade, hakuna mtu anaachwa nyuma. We are here because of the kingdom. Tunafurahia kuja kanisani. Tunafurahia kumsifu Bwana. Lakini watu wengine hatuna furaha. Hatuwezi kujidai. Sisi tunaitanishwa na CFF. Mungu atusaidie. Bwana atukuze sana. So that the humble shall hear it and be glad. Na walionyenyekea. Hallelujah. Bwana asifiwe. Watakao walionyenyekea watasikia hii na watasifu Mungu. Wakisikia vile Mungu ametutendea, wakisikia vile Mungu amefanya, wakiona vile Mungu amefungua njia, these people will be glad. These people will be happy when they see these things happening. May the Lord help us in Jesus' name. Tukafika hiyo kiwango cha kusema ya kwamba wale wanyenyekevu wakiona haya wanafurahia katika jina la Yesu. Come on, somebody say a bigger amen. Ya kwamba Mungu atuinue. Hey, Bwana asifiwe. Mwathani Yesu. Ya kwamba Mungu atuinue kiwango cha kusema hata wale ambao hawajabarikiwa watakuwa wamebarikiwa, wanakuwa na confidence tutabarikiwa kwa wakati wetu. Hallelujah. Na mstari wa 3 nasema nini? Because of time. Inasema hivi. 1 2 3 tusome. Oh, magnify the Lord with me. Mtukuzeni Bwana pamoja na mimi. Hatuwezi kutukuza Mungu na wewe na hauko sawa. Hallelujah. Because the kingdom is not with you. When the kingdom is with you, kila mtu atafanya nini? Hey, Bwana asifiwe sana. I always give a good example with the servants of God walio juu yetu. Archbishop wetu wakati huo hakuna mtu alimfuata, si ni kweli? Ni kuo. Wewe Bwana asifiwe sana. Mwathani Yesu. Wale wengine wanafuata akina bishop wetu Michael Wanderi, Apostle Kimani. Ha! Natanja wale ambao ni Wananihusu sana. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Sasa kuna siku hawakuwa sawa, ni kweli ama si kweli? Bwana asifiwe sana. Hata wakiambia watu kujeni, kuna mtu angekuja? Hakuna. But when they continued in the kingdom, sasa wanatuita tunakimbia sisi zote. Hallelujah. Let the people see the kingdom in your life. And that's why the Bible says we pray, thy kingdom come. That is a prayer. Tuwekee hiyo. In the Lord's Prayer, anasema, let thy kingdom come. We don't pray for the kingdom in our life. Hey, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hatuombi the kingdom means ya kwamba utawala. Sasa sisi tunatawaliwa na wapepo, tunatawaliwa na wachawi, tunatawaliwa na watu wa community. Ninaomba Mungu anifikishe kiwango cha kukataa kutawaliwa na mtu yeyote. Hey, Bwana asifiwe. That I'm a kingdom by myself in Jesus' name. The Bible says the kingdom come and your will be done on earth as it in heaven. When the kingdom of God comes, the will of God will come automatically. Woo! The will of God will come automatically. Why the will of God is not in our life, it is because the kingdom is not together with us. Ufalme hatuko na wao. Kwa hivyo Mungu hawezi kuja. Ni kama uambie Ruto akuje pasipokuwa na security. Aseme hapa president Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Uone vile ameingia. Kama ndugu yetu saizi ameingia hivi, huwezi kumuona because there is no kingdom. Bwana atukuzwe. Na kuambia akisema anakuja. Ndirakora wiki ng'ima andu mahangaicagwo. Wiki moja. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hata mkisikia anasemaga president akuja, mimi singetamani akuja tukiwa kanja kama hii. Tutahangaishwa sana. Tutasumbuliwa sana. Amen. Mnanielewa vile ninasema? Yeah. Amen. Bwana asifiwe. Security ina kampu inaweza kukamp hapa 24/7. Unaweza kukuta wametoa mpaka hii mkeka. Unashindwa sasa wanatoa mkeka na tunakuwa hapa Sunday. Rumbo kile kutudhubura. Because the kingdom have done what? Hey, Bwana asifiwe. Kuna ufalme umefanya nini? Unakuja. Sasa mapepo mnakaaga nayo kwa sababu ufalme hauko kwako. Woo! Look at your neighbor, muulize neighbor, kuna mapepo unaonaga kila wakati. Hata mende unaziita pepo. Kuna ufalme haujafika kwako. Hey, Bwana asifiwe. The Bible says the kingdom come. Your will be done on earth as it in heaven. The kingdom will never, the will of God will never come in your life. Haujajua mapenzi ya Mungu. Hey, niangalilie jirani yako mwambie haujajua na nini? The will of God. The will of God is not done. Hii inakuwaga nayo ni wili yetu. We need the real kingdom. We need what? The real what? The real kingdom. Tunaweza kuza ufalme wa Mungu kwa maisha yako. That is the real kingdom. When you support the kingdom, the kingdom will come. That is the season. Bwana asifiwe. When you support the kingdom, the kingdom will do what? Let me tell you, brethren, even in this church, kama uta support church, when you need the church, the church will come. So when you don't support the church, hata kama nitawaambia na niwapigie gitaa hivi, oh, twende kwa fulani, na kuambia nitapelekwa tu na leaders na wataenda shingo upande. Ni kweli ama sio kweli? Because where you support, when you support the kingdom, the kingdom will support you. Hey, Bwana asifiwe. May God help somebody today in the name of Jesus. May God help somebody today in Jesus' name, that you may seek the kingdom, that you may support the kingdom, and the kingdom will support your life. You support the kingdom, your children will be supported by the kingdom. You support the kingdom financially, the kingdom will support you financially. Nimewaambia Mungu si mwanadamu. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. If you become faithful in the kingdom, the kingdom will become faithful.
Unanielewa? If you become prayerful in the kingdom of God, the kingdom will come to answer your prayers. If you become committed to the things of God, God will commit himself because of the kingdom. The kingdom govern himself. Yani kingdom inaji, Mungu ana, hata kama Mungu hataki, but you have done it the right thing. The Bible says ya kwamba in John chapter number 1 and verses 1, the Bible says ya kwamba inasema ya kwamba and the word, in the beginning there was word. Kwa hivyo the word was bigger than what? Naona tumeelewa, inasema in the beginning there was word, and the word was, and the word was. So neno hilo Mungu anakuja akiwa watatu. So in the beginning, so mbele ya mambo yote ni neno. Hilo neno ndiyo Mungu. So when you hear the word that has been spoken in your life, it is bigger. Bwana atukuze sana. So Mungu hufuata hilo neno. The Bible says in the book of Isaiah, I think Isaiah, Bwana asifiwe sana. Mwathani Yesu. Inasema ya kwamba he follows his word. Yeye hulifuata neno alitimize. So you can give us a scripture. Bwana atukuze sana. He follows what? The word. Yeye hulifuata neno. Hafuati vile watu wanasema. Bwana asifiwe. Hata ukisikia umeingiliwa na watu, ni watu wanafuata vile watu wanasema. But the Lord will follow his word. Hey, hallelujah. May God follow his word today in your life. That is when the kingdom will start doing what? Ukifanya neno, you do the word and the Lord will follow that word. You become faithful, God will follow that word of faithfulness. Woo, that is the best thing of the kingdom. So that he can balance. Kile kinafanyaga Mungu atubalance sisi zote. Bwana asifiwe sana. Ni neno. Kile kinafanyaga hawa wabarikiwe na hawa huyu akose kubarikiwa, it is because of the word. It is because of what? The word. Inasema hivi. It was in the Isaiah, lakini sawa, ndipo sijui inasema nini. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema. Pana, si hiyo. Isaiah, I think 40, 54 or 56 there. He follows his word. Bwana atukuze sana. He follow what? Yeye hulifuata neno. Hallelujah. Mwathani agocwo. That's why he say in the beginning, and that's Johana. Johana ndiye anasema hivyo, katika mwanzo kulikuwa na neno. Yeye ndiye anaona hii. That is the kingdom. He is seeing the kingdom. But the kingdom is only the word. Tumepokea ufalme kwa neno. Tunatembea kwa neno. Tumeokoka kwa sababu ya neno. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. That is why the kingdom of God is full of words. That's why I stand here and declare words. Hata wachawi na waganga, ufalme wao unatekelezwa kwa maneno. Bwana asifiwe sana. Now I can say it is here. Inasema hivi. Tusome 1 2 3. Ndivyo itakavyo kuwa neno langu nitakalo katika kinywa changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo nitalifanikisha katika mambo yale niliyolitumaini niliyolituma. Kwa hivyo kila neno, that is a, inasema ya kwamba nitatimiza kusudi langu. Bwana atukuze sana. Bali litatimiza mapenzi, the will of the Father, ambalo tulisema. Bwana atukuze sana. Ambayo tunaambiwa, you pray, our Father who is at in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. This is the will of his word. That's why hatuombi hilo ombi kila wakati. Tunaomba with a diverse. Hey, Bwana asifiwe sana.
Tunaomba na Biblia yote, hatuombi hiyo ombi. Kuna watu wanarudia our Father who art in heaven, hallowed be mara 12. Listen to yourself. Look at your neighbor, mwambie neighbor, listen to yourself. Unastahili uchukue scripture kama hii. Unasoma hili scripture, unaelewa ya kwamba si kurudia hiyo mara 7, si kurudia mara 25. Look at your neighbor, mwambie neighbor, hiyo ni ujinga wa kiroho. Aliwafunza jinsi the system to pray, not the way to pray, the system. Aliweka system ya kuomba the Father who is at in heaven. You exalt the Father. You take the scriptures that they talk about the King, the Father in heaven. Hey, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You talk about the Father who is at in heaven. Hallowed be thy name. You exalt his name. Hey, Bwana asifiwe. Above all the name that is bringing the kingdom of God. Ni kuondoa miungu ingine yote. Hey, Bwana asifiwe sana. It's paving a way for God. It's paving a way for the kingdom. Ndiposa inasema thy kingdom now come. Unaleta ufalme hapa. Na ndiposa maombi inakuwaga matamu. Ndiposa wengine maombi inawakaukia. Because they don't live, hawatengenezi njia ya ufalme. Oh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tengenezea ufalme njia. Bwana atukuzwe. Utakuwa na wepesi wa kufanya mambo. Kile kinafanya tukue uzito, tuko katika ufalme mwingine. We are in another kingdom. Hii dunia si yetu. Hii dunia ni kupita tunapita. Hii dunia ina watawala wake. Are you getting this, brethren? Hallelujah. I pray today in the name of Jesus that somebody will receive this grace. Somebody will receive the power. Somebody will receive the kingdom from today. Wacha kuoperate peke yako. You not have the kingdom ya kumsifu Bwana. You not have the confidence. Hata kuambia watu Mungu anafanya, inabidi uambie na uwasikize vizuri. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Hello. Are we together? Yes. Verse 4 inasema nini? That is, sitaki kurudia hii, nataka kwenda verse 4. Verse 4 as I finish. Verse 4. Psalms 34 verse 4. Inasema nini? I 1 2 3. The Lord, and he heard me and deliver me from the fears. Nilimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu. Kumaanisha ya kwamba there are fears in life. Kile kitakacho kusaidia that you may gain the confidence, you come out of your fears. It is when you start supporting the kingdom. And supporting the kingdom is to start seeking his will. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kile kinafanya watu wengi waishi katika hofu ya kwamba nitakufa, sioni kama nitakuwa kesho, sioni kama nitafanya. Bwana asifiwe. Kile kitakupatia, kitakuondolea the fear. It is when you start seeking him. Sought God. Nilimtafuta Bwana. Ni una wakati wa kutafuta Mungu. Fears of business. Hata nikiwekelea haika biashara katafeel. Let me tell you, when you sought God, your business will never fail. Hallelujah. Because the kingdom is supporting you. Amen. Hallelujah. Kuna mama mmoja aliniambia kwamba biashara yake inataka kuanguka. Na biashara yake sasa mahali imefika inataka kuisha. Nikamwambia, do you know what? You need to sort the kingdom first. Take time and fast and pray. Seek God to know what is going on. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na nikamwambia vile atakuwa anafanya every day, and he did it for a whole month. Let me tell you, brethren, one morning aliona customers wameanza kupanga laini kwake. Because kuna ufalme uliokuwa unatawala area hii. Na ndio uliondoa customers. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na jambo moja nilimwambia, walk from your home to the place of work, because it was walking distance. Ni kama kutoka hapa mpaka Jackson ama katikati ya hapo.
Bwana asifiwe sana. Nikamwambia start walking and pray. Don't talk to anyone. Make sure ya kwamba you talk, you don't talk so much. Kama ni kusalimiana unasalimiana. And he thought I'm just joking. Nikamwambia just go and be and pray every day. Go and pray. Naenda unakiomba. Ukiambia Bwana kila ufalme unaozuilia customers wasikuje uanguke. Usinitawale. Mimi nakataa kutawaliwa. Nimekuwa faithful katika tithe. Unaweza kutoa tithe lakini utawaliwe na ufalme wa huko. Bwana asifiwe sana. Unaweza kufanya kazi ya Mungu lakini utawaliwe. Tunaweza kuwa na kanisa hapa lakini kanisa ambalo halina power ya ufalme. Amen. Bwana asifiwe sana. Na unajua Biblia inasema ya kwamba we don't fight in a carnal. Tunapigana na falme za giza. Kwa hivyo wewe unapigana na falme za giza. Na kile kitakachokusaidia uondolewe fear ya kwamba kuibwa, uondolewe fear. It's good to be cautious, but it's good to be delivered from the fear of ya kuibiwa, for example, ya kuwa hijacked, ya kukufa, ya magonjwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu wanasikia mahali naweza kukufa na kuambia hawezi tembea. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hata wakisikia gari imeruka imepiga bump kidogo hivyo, kai wewe ndugaturage. Unasikia mtu amesema hivyo. Mimi ukiongea hivyo nasimaga, ninakuangaliaga hivyo. Nasikia kama nitakwambia shuka kwa gari yangu. My wife knows I'm very angry when somebody talks negative. Anataka kukufa. Kwani tulikuwa tunakubeba ukufie kwa gari yetu? No. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Hey. Hey, Bwana asifiwe. Ukigojeka kidogo unasema kai kai nitaigua taigukua. Unasema utakufa na ni homa. Homa. Angalia jirani yako mwambie homa. Ndaliona moto ndaigua ta nguthie ndimutige. Unaenda untuache tufanye nini? Hey, angalia jirani yako mfanyie hivi mwambie we. Tafuta ufalme. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. When the kingdom starts supporting, because that is my message. When the kingdom starts supporting you, you'll come out of your fears. The fears will go. That is the best thing. Hey, Bwana asifiwe sana. Mnafikiri nakuwa na confidence kusema ya kwamba sitishagwi? Kuna mambo yananitisha, lakini I have a lot of confidence because the kingdom is supporting me. Hata kama sina mtu wa kunisupport wa government ama wa anywhere. No, I need the kingdom support. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor, I need what? Hata kama wachawi watazunguka. This man called Idahosa alisikia wachawi wameungana na kuja. Akasema, if I'm a man God, let them dare. Na wakakutana. Bwana asifiwe sana. Akawaambia kwamba walikuwa wanataka kusimamisha mkutano kwa stadium. Akawaambia them, let them dare. And let me tell you brethren, that is a confidence. Look at your neighbor, mwambie neighbor. Unatisha tishwa sijui mayai. Bishop Wandeli alituambia alikuta mayai imewekwa kwa mlango wake. Akauliza kama iko sawa. Akaenda akaambia iko sawa, akasema nipikiwe. Sasa wewe unatishwa mpaka unapiga simu, hata unaondoka hapa unasema uchawi. Uchawi umekuja, uchawi. Sasa because you don't have the kingdom, you don't have the confidence in the kingdom. The kingdom you don't, wewe ni kama mtu wa kuhoherera hivi kuombaomba kitu. Unajua mtu ambaye hana confidence kitu yake, unakaa mtu ambaye ni hohehahe hivi. Hey, Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor, oh, wake up. Tell your neighbor, wake up. Let the kingdom support you. Bwana atukuzwe. When you come to church, don't come because you have another agenda. Come because you are supporting the kingdom. The kingdom will support you. That is the best thing that the kingdom has. Si anahubiri. Bwana atukuzwe. Hey, Bwana asifiwe. Hey, kuna zamani nilikuwa nasikia kwamba our first president angesikia kwamba panya imepita kwa barabara, hati hey, kiondo kiu nĩ gĩgwĩkĩka, hati wanabadilisha gari, sijui. Nikusikia nilikuwa nasikia. Niguo kana tiguo kweragwo. We Bwana asifiwe. Niĩ nyone mbĩa bara ũguo ngarũrũke.
Beer. Look at your neighbor, be a neighbor. No. Bwana asifiwe. Hey, hallelujah. Hiyo ni fear iko juu sana. Hey, Bwana asifiwe. Wengine mnatishwa na ndoto. Look at your neighbor, mwambie neighbor, hata saa hizi kuna mtu anashiki hivi. Inasimama saa ngapi pastor hope? Hii kitoto kiliondokee. Look at your neighbor, mwambie neighbor, wake up and declare in Jesus name. Hii ndoto nimeicancel in the spiritual realm na nimeikataa kutoka siku ya leo. The kingdom is what is backing my life. I am not dying. Alafu rudi ulale. Amen. That is the confidence, brethren. Unafikiri ufalme wa shetani haulali? Kwa hivyo unaweza kukurushia anything. Anything. Look at your neighbor, mwambie neighbor anything. Hallelujah. Hata utaona umekufa, halafu amke ustuke, haiya ndiza kufa. Unaambia mimi sikufi. Hata kama mlikuwa mnataka kugawana nyama zangu, hamuwezi kugawana. The body that I have belongs to the kingdom of God, and I support the kingdom of heaven. That is why I have confidence. Siku moja mtakuta tumenunua hii area yote, because we serve the kingdom, and the kingdom itself will support. The kingdom of itself will support. Ufalme wenyewe utaanza kujitafutia njia. In the name of Jesus, tell your neighbor, pastor is in the kingdom and is in the power. As long as he is in the power, the kingdom of God will continue. That is the thing. Hii area usijali. Just matter of time. Bwana asifiwe. It is just matter of what? Time. Give me time. Tell your neighbor, give me time. As long as you support the kingdom, it is just matter of time. I pray from today in the name of Jesus, that just matter of time that you are able to ya kwamba utafanya ufalme wa Mungu utawale kila mahali. Amen. Don't fear. Fear has been a problem to us. Hallelujah. Tusome mstari wa 5 usikie vile inasema. The fear should come out of your life. Every fear. Don't allow fear come. Wengine wenu mnauoga mpaka wamende kwa nyumba. May the Lord have mercy. Weka mstari wa 5. Inasema nini? 1 2 3. Kiswahili inasema hivi: walimwelekea macho yao wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Bwana asifiwe sana. Walimwelekeza macho wakati wa nuru. Let me tell you, brethren, when the kingdom comes in your life, when you support the kingdom, because that is my message, when you support the kingdom and the kingdom comes in your life, your eyes zinatiwa nuru. They can see far. Unaacha kuona tu vitu vidogo. Kile kinafanya uone vitu vidogo kwa sababu you support the kingdom. Ndiposa Jeremiah alikuwa anaulizwa, unaona nini? Anasema kile anaona. Sasa uliza jirani yako, mwambie unaona nini? Niliona vile nilikuwa nimefukuzwa usiku na kipanga. Ninaona vile nitakuja kusotwa. Ninaona vile nitafugiwa nyumba na landlord, nitakuta imefugwa. Kwanza wanafugaga Sunday. Sijui nani na watumaga. Uliza jirani yako, nyumba yako imeshafugwa. Unajua kama hujaifugiwa nyumba hujuagi. Unakuta kufuli mbili, unaweka mkono hivi, unakuta kufuli mbili. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. No. Huoni kufuli hata kama utaikuta unaambia sawa. Lakini mimi najua kitu kimoja. This is not my end. Hallelujah. This is not what? Yes. Macho yako yanatiwa nuru. They can see tomorrow. They can see what God is about to do. Amen. I pray today in the name of Jesus, Ya kwamba kuwe na mtu atatiwa nuru katika jina la Yesu. Ninaomba mtu atiwe nuru katika jina la Yesu. Somebody come on, somebody say a bigger amen. Ya kwamba uache kuona kuingiliwa. Wengine, unajua mtu ambaye hajatiwa nuru anaonaga kuingiliwa na leader, anaona ya kwamba hapatiwi priority. Mwingine anaona ya kwamba they don't consider me, they don't value me. Let me tell you, it is only the kingdom of God who value you. It is only in the kingdom of God utapatiwa heshima, otherwise sisi zote tutakuingilia. Support the kingdom and the kingdom will support you. Support the kingdom in small things that you are doing and the kingdom will support your life. Hey, hallelujah. Ufalme ndio utakupatia favor. Nuru hii ikikuja, sisi zote tutajua kuna mtu alikuwa kwa giza, sasa nuru imemwingia. Hatuhitaji kuambiwa, we shall see the light. Hey, kama vile usiku kulikuwa na giza. Bwana asifiwe sana. Lakini kila mahali kuna generator, ungeona nini? Kamwangaza, kuna nuru huko. Amen. Negua kana tigua. Rĩu we ũrenda tuko support we nduma-inĩ. Hatuoni. Kwa hivyo tukiweka mkono yetu tukipapasa hivi tunagoga mtu. Bwana asifiwe sana. Unasema wananigoga kwa nini? Hatukugogi kwa sababu hauna, unakaa giza. Hey, Bwana asifiwe. Wewe ni mwimbaji, wanasema hawakupatii microphone. Unapatiwa na wewe ni giza. Siku ile nuru itakuja, microphone tutakuwa tunakupatia hivi, utashangaa. Bwana atukuzwe sana. Wacha kusema wewe ni preacher na umekaa chini. Hawajuagi mimi ni mhubiri mkubwa, hatujui sababu hujatiwa nuru. Support the kingdom. Tell your neighbor, support the kingdom. Support what? The kingdom will come upon your life na itakuletea mwangaza. Hiyo inasema hivi, wala nyuso zao hazitatiwa haya. Hey, Bwana asifiwe sana. They will not be ashamed. I pray today in the name of Jesus. Hakuna mtu atatiwa hata atakaye taharika, atakayetiwa aibu. Aibu itaondoka kwa maisha yako. When you support the kingdom, this is what I believe, brethren, in the name of Jesus, ya kwamba aibu itaondoka. Mambo ya kufungiwa nyumba itaondoka. Mambo ya kufunga tu biashara zako itaondoka. Hey, Bwana asifiwe. Mambo ya aibu haitakuja tena kwa uso wako. Hautatiwa aibu. Kile kinafanya tutiwe aibu, there is no backup we have. No one to defend you. Hakuna mtu wa kukudefend. Hey, hallelujah. Unaona serikali yetu, hata mtu akijaribu kutia aibu aibu hivi, nakwambia inasukumana na wewe, afadhali uwe mtu. Lakini hakuna aibu, hakuna nini. Si uangalie jirani yako mwambie hakuna aibu. Hata ufalme wa Mungu unakuwaga hivyo. Kama una support the kingdom. That's why the Bible says ya kwamba yeye huangalia watumishi wake kama boni la jicho nini? Kwa nini? They support the kingdom. Si kuwa mtumishi ulindwe hivyo. Hey, salimia jirani yako mwambie kuwa mtumishi. Hata wewe unaweza kuwa mtumishi at your own level. In your own family. Wakiingilia mtu usiku anaona malaika anamwambia we, achana na huyu wangu. Nakwambia asubuhi unaona watu wamenyamaza hivi. Unashindwa nini iliendelea? Kumbe malaika alikuja kuwaonya. Mtu ambaye anaitwa Laban alisema nitaenda kuua huo kijana. Aliambiwa usiku, usijaribu. Usifanye nini? He is supporting my kingdom. Look at your neighbor, mwambie neighbor. Kile kinafanya mapepo hata ikuje. Kwa sababu support his family. The kingdom was, let me tell you, hata kuingiliwa kazini. Ukitaka uache kuingiliwa kila mahali, support the kingdom. Juzi nikaingiliwa mahali na mtu. Nikamwangalia hivi, kaachana na yeye. Bwana asifiwe sana. Baada ya wiki kadhaa ilibidi akuja nitafute. Sijui vile aliambiwa. Angalia jirani yako mwambie hata pastor hajui vile alifanya nini. Aliambiwa. Hauhitaji kushinda ukijitetea. Acha. Look at neighbor mwambie wacha. Tunaelewana? Hey, Bwana asifiwe. Hey, hallelujah. Hallelujah. Wacha. Let the kingdom support you. Hallelujah. Are we together, brethren? Eh? Weka mstari wa 6 tumalize nao kwa sababu ya time.
Tusome inasema nini? Mstari wa 6 inasema 1, 2, 3. In your poverty life, in your poverty situation. Bwana atukuze sana. This one is talking about haineni umaskini, yule ambaye ni maskini wa kifedha. Anasema kila mtu kunakuwa na udhaifu wake. Bwana asifiwe sana. Katika udhaifu wake unamuita Mungu. That's why anasema you cry to God and the Lord hears him. Atakusikia. Kwa sababu kuna wakati wewe you are vulnerable. Wewe ni maskini wa security. Bwana atukuze sana. Hauna mtu wa kukudefend. But when you cry to God, the Lord atakusikia katika umaskini wako, katika udhaifu wako. Naomba Mungu siku ya leo akusikie kwa jina la Yesu. There are people who are strong financially, but they are weak in prayers. Katika umaskini wako unaambia Mungu, Mungu nakulilia. In a few minutes you cry to God. Kuna wengine wanaomba masaa mengi, lakini pesa ziko mbali na wao. Unapomuita Mungu katika umaskini wako, Bwana anakusikia. Hallelujah. Niangalilie jirani, mwambie Mungu akuhurumie. Hallelujah. As I finish, inasema hivi, akamuokoa na taabu zake zote. There is a time that you are in the trouble and there is no one to help you. Brethren, the kingdom will support you. The kingdom will support you. When you support the kingdom, the kingdom will support you. When you are in trouble and call upon God, God will hear you. Mungu atakusikia. Kuna mtu Mungu atasikia leo because of the supporting the kingdom. With a little or much. The Bible says ya kwamba atakayeaminika na ndogo, kama ni huduma, kama ni mwito, kama ni kazi, naomba hiyo Mungu atakuaminia nyingi. That is the kingdom. Uliaminika tu na ile masaa machache. Let me tell you, brethren, those days when I was working long time and long hours, I didn't miss even a Sunday. Even that time, nilikuwa na challenge ya kupata masaa ya kwenda kanisani. Ni wakati niliandikwa katika shule moja, and I purpose I will not miss even a service. Bwana asifiwe sana. And one thing I did in my life, nilikuwa nina make sure ya kwamba sababu tulikuwa tunapika, ninakaa katika kutayarisha chakula, ninaamka saa 8 ya usiku. Bwana asifiwe sana. Niliamka saa 8 ya usiku na kutayarisha chakula ya watu, na uko peke yako sasa, hakuna mtu anakusaidia. Unajua sasa mchana kunakuwa na watu wengi wa kusaidiana, si ni kweli? Mwathani agocwo. Sasa sina watu wa kunisaidia. Bwana atukuze sana. Ninachonga viazi gunia ngapi? 2 na mashine na uoshe na utoe hizo macho. Ninakanda unga biru 4. Salimia jirani yako mwambie biru ngapi? 4. Sababu lazima wangepika chapati Sunday. Biru 4 ni unafikiria ni chapati kama ngapi? Salimia jirani mwambie kama kaunga kamoja tu kana kushida kuboda hivi. Bwana asifiwe sana. We Bwana asifiwe. Kamoja hivi. Chairman, kamoja moja hivi. Unasikia mama anapiga kelele na ako peke yake. Nataka uhesabu bero ngapi? 4. Unakatakata cabbage moja moja. Between 80 to 100. Na ninafanya kutoka saa 8 mpaka saa 4. Alafu before they come lazima ungekatakata mikate kireti 25. 4 hivi, 4 slices hivi. Na upange hivi. Meza imejaa mikate.
Just because of one thing that I not miss to go to church. I'm not doing because I want, but there is something I want. Tukifika mbinguni, salimia jirani yako mwambie, tukifika mbinguni ndio utajua kuna watu walienda an extra mile because of some of these things. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na nilikuwa ninaenda kanisani from here to Roysambu amba mbele, na ninaenda na baskeli. Kwa hivyo you can imagine somebody who is tired. Ningefika kanisani hivi, that's why sikuwagi na shida na siwezi kuuliza mtu akilala kwa church. Nasikia tu kulala, lakini najitia nguvu. Ungejikuta hapo nimejikaza. Bwana asifiwe sana. Na ningefika kanisani, nakumbuka vizuri, niambiwa ni mimi nitainterpret. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwili unawaka, lazima ufanye, and you don't have any other thing. Brethren, I've given you that because I was doing it. I will bring one of them, one of the people ambao tulifanya kazi na wao. Bwana atukuzwe sana. Sometimes not easy, brethren. Sometimes not easy. Making the kingdom to support you is not easy. You must show confidence that you support the kingdom. I pray that somebody will receive this confidence. Hallelujah. Are you getting this, brethren? Hallelujah. Work out that the kingdom also may support you. Unaona wale wako kwa serikali siku ya leo? Kwa nini watu wengi wanatoka katika serikali? Wengine wanaingia katika opposition because they supported the government. And in one time, he was betrayed by the same government. So the person lazima ataipiga tu. Ni kweli ama si kweli? Bwana atukuzwe sana. But God is not a respecter. Mungu si kama mwanadamu. Our God is not like a man. He will support you. God will support you. God will support somebody. Believe if you stand in the kingdom, if you give your money in the kingdom, God, yeye si kama mwanadamu adanganye. Anasema kila mtu apandacho atavuna. Are you getting this, brethren? Kila mtu apandacho atafanya nini? Atavuna. Hauwezi kupanda mambo mazuri upande uvune mabaya. Kama ulijitoa katika ufalme, at one given time the kingdom itajipatiana kwako. It will support your king, your life. At one time God will support you. God will support your life. God will support your children. Hallelujah. Naambia watu kitu kimoja. My father was preaching and was supporting many people, and mostly the servants of God. Bwana atukuze sana. Na hiyo ninakuliaga, ninajuaga my father supported the servants of God. Amen. Bwana atukuze sana. He hosted them. He supported them. Hata saizi nikuwa hapa, unaniambia naenda kuangalia mchungaji fulani, nisaidie na fare, niongezee zile niko nazo, niende nikamwangalie. He is still supporting them. Why, brethren? Let's support the kingdom. Alisupport watu wengi wa Mungu, aliompea watu wengi. So I'm confident of what I'm telling you, brethren. God will not lack to support somebody. Hakuna siku Mungu atakosa kukusupport. Support the kingdom and the kingdom will support you. Support the kingdom and the kingdom will support you. Utakapomuita katika shida atakuja. Kwa nini tunaita Mungu katika shida akuje? Because we did not call. Wakati Mungu alihitaji hatukuenda. Bwana asifiwe sana. Hatukusikia, tuliitana, tunahitaji msaada. Lakini kuna mtu alifunga masikio yake akaassume ya kwamba all is well, hakuna haja. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo.
Hakuna haja, na hiyo haja haukuwa na haja, jua ya kwamba itakuletea shida baadaye. May God have mercy today. Hallelujah. May the Lord have mercy today in the name of Jesus. Inamisha tu uso wako kwa dakika moja. We give glory to the Lord in Jesus' name. Thank you, Holy Spirit of the living God. Baba, ninaomba siku hii ya leo, kila mtu jiombee dakika moja. Ambia Mungu, help me that the kingdom may also support my life. Mahali ufalme ya kwamba sija support ufalme, naomba kusupport ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord Jesus. The kingdom will support you, brethren. The kingdom will support you. There is somebody today God will support because he has seen the faithfulness of the way you have been supporting the kingdom, either in prayers, either in seeking him, either in trying all your best to make sure ya kwamba ufalme umesimama, kazi ya Mungu imesimama. May God have mercy today in the name of Jesus. May God have mercy today in the name of Jesus. May God have mercy today in the name of Jesus. May God have mercy today. Somebody tell God, I need your mercy today in Jesus' name. Rika pakatolo bozika. Rima shaka baganda la mazika. Tunaomba Bwana siku hii ya leo kwa jina la Kristo Yesu. Oh raka baganda. Oh shiri baganda rima zilia. Rika pakatolo bozika. Rima mama shalabalaba zikeri baganda rima zaya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh raka baganda rima zili. Omba tu dakika moja. Mwambie Bwana siku hii ya leo nisaidie that the kingdom of God, the kingdom of God may support me. The kingdom of God, that the kingdom of God, mahali sikuwa supported na ufalme, naomba nisamehewe Bwana, support me. Let thy kingdom come, let thy kingdom come, let thy kingdom come. Let thy kingdom come, let thy kingdom come. Let thy kingdom come, let thy kingdom come. In the mighty name of the Lord Jesus. Shalabalabashanda. Urakatala baganda rimazelia. Mazila bashala baganda. Bakatala baganda rimazelia. Unamwambia Bwana nisamehe. Sikusimama vile ilivyosimama. Biblia inasema ya kwamba nilikuwa mgonjwa lakini you did not come. Haukukuja kuniangalia. Nilikuwa na njaa. This is a part of the kingdom. Hii ni part ya ufalme. Wakati Mungu alikuwa na hitaji, haukusimama vile inavyopaswa. Wakati Mungu alikuhitaji, haukuenda. Hii ndiyo wakati mzuri wa kuambia Bwana, I pray that you may support me, Lord. I pray that you may support my life in the mighty name of Jesus. Ura baba baba shalabaganda lama. Urikabaganda lama zikari na mashanda. Shirerere bozika makandala balabashira. Oh, oh. Oh, shalalalalalalalaba. Makabaganda ribazelia. Oh. Shalalalala bazika. Makatolobozika. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya nafasi umetupatia. Jina lako litukuzwe na liabudiwe. Heshima na adhama zote ni zako. Tunapoendelea uwe pamoja nasi.